Maanake nini? Alishawachungulia akaona nia ya mioyo yao ni kutaka vitu na sio kumtaka yeye na sio kumwabudu yeye. Aliwachungulia akaona hawa watu wanakuja kwangu kwa sababu wameona ishara au wameona wamekula mikate au kuna jambo wamefanyiwa, ndio maana wananitaka. Lakini Mungu ni wa kuabudiwa kwa sababu ni wa kuabudiwa. Haleluya! Hakuna sababu nyingine, yeye ni wa kuabudiwa kwa sababu ni wa kuabudiwa. Tusome hapo.
Mathayo 6:9 inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tusamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Endelea.
Na nne, kwa maana
Soma ishio hapo afu soma mstari wa 33.
mtafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unayo Biblia yako hapo? Hebu tuanzie 31, soma mstari wa 31 mpaka hapo 33. Tunaposema tunamwabudu Mungu, hatutakiwi tuanze kujisumbua. Unajua kuna watu wako ibadani kwa sababu kuna kitu wanataka, si ndio? Nimetoka kusema eh? Lakini lazima uelewe hicho kitu unachokitaka hauna, anacho Mungu, si ndio? Na ili Mungu akupe sio kwa sababu wewe unakitaka, ni pale atakapofika mahali akaona unampenda ndipo atakupa. Kwa sababu kuna watu hawampendi Mungu, wanapenda vitu vyake. Hakuna Mungu hawezi kumpa mtu anayependa vitu na akamchukia yeye. Mungu siku zote anamtafuta anayejua nafasi yake. Mungu akijua wewe unajua nafasi ya Mungu kwako na unajua yeye ni wa kuabudiwa na umedhamiria kufanya hivyo kwa moyo bila kuangalia mazingira, bila kuangalia changamoto, ndipo Mungu anakuhesabia haki na ndipo anaanza kutoa zawadi. Na zawadi anazotoa Mungu sio zile unazotaka wewe. Ndio maana huwa anasema hivi, mtu akisimama anasema nimepata muujiza. Hivi unaelewa maana ya muujiza? Muujiza ni kitu ambacho wewe ulikuwa ukiwazi, bali yeye anakusurprise baada ya kuona unamfurahisha. Haleluya, haleluya. Atakapopata uhakika unampenda na akikuangalia unamfurahisha, akiangalia moyo wake unakufurahia, anaanza kukushangaza. Asilimia kubwa ya watakatifu walioinuliwa hatua kwa hatua, mambo mengi yamekuwa surprise kwao, sio vitu ambavyo walivipanga. Wanashangaa Bwana ametenda na hiki, amefanya na hiki, amefanya na hiki. Kwa hiyo huyu mtu anajikuta sasa anaingiwa na moyo wa shukurani. Haleluya! Anasogea mbele za Mungu, anasema hakika nimemwona Bwana, wala sikutarajia haya, lakini Bwana amenitendea moja mbili tatu, lakini Bwana amenitendea moja mbili tatu. Kwa nini hatufiki hapo? Kwa sababu tuko kanisani kwa sababu maalum. Muulize mwenzio, uko hapa kanisani kwa ajili ya nini? Hivi unakuja asubuhi kuabudu kwa ajili ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ibada imebeba mambo yafuatayo kwenye kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 9. Anasema basi salini hivi: Baba yetu uliye, jina lake. Kwa hiyo jambo la kwanza, tambua uwepo wake Baba yako aliye mbinguni. Tambua nini? Uwepo wake. Tambua uwepo Yako. Kuna watu wamekaa kwenye nafasi ya Mungu badala ya kumwacha Mungu akae kwenye nafasi ya kwake kama baba wa kuabudiwa, alafu na wao washuke wawe watu wa kuabudu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Utajuaje kwamba sasa umefika mahali umekaa kwenye nafasi ya Mungu? Unaanza kusema nimeomba sana lakini sijajibiwa. Kwani wewe ndio unayetoa? Bwana asifiwe. Haleluya. Muulize mwenzio, ukiongea hivyo kwani wewe ndio unayetoa? Anayetoa ni nani? Si ni Mungu? Kwa hiyo Mungu ndiye anayejua ampe konso nini saa ngapi. Ila kama hujaelewa utaanza kumfundisha Mungu cha kufanya. Na hapo ndipo unapofika unazidi kuchelewa, kwa sababu Mungu hafundishwi kazi na mtu. Kwanza Mungu hana mshauri. Muulize mwenzio, Mungu mshauri wake nani? Konso mshauri wangu yule pale. Mama Mbovu na washauri wengine wako kanisani wananishauri, lakini sio Mungu. Mtume na nabii anawashauri pale Mwenge, lakini sio Mungu. Mungu anafanya yeye apendavyo yeye. Sawa? Ukitaka kujua sasa kwamba huyu mtu kaacha nafasi yake, kakaa nafasi ya Mungu, anaanza kumlalamikia Mungu na kumuona Mungu anachelewa kufanya. Swala la Mungu atakutendea nini saa ngapi sio la kwako. Yeye anasema wewe utafute kwanza nini? Alafu mengine. Hapo ndo kwenye shughuli. Watu wengi wako kwenye vichwa yako yale ya kuzidishwa na sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.